Alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd, nichukue nafasi hii kutoa wasia kidogo, lakini kabla ya kutoa wasia nimshukuru ndugu yangu Meya wa jiji la Dar es Salaam Bwana Kumbi la Moto kwa kunikumbusha na kuniomba nifike kwenye kisomo hiki kwa mara ya kwanza. Lakini jana tulikuwa sote katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kigamboni, akanikumbusha tena, na kwa kweli nafasi yangu ilikuwa fupi, lakini nikamwambia kama alivyosema, tutafanya juhudi angalau pate muda mchache wa kuweza kushiriki kwenye dua hii. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na nichukue tena fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wameshiriki katika dua hii, kwa sababu mwanadamu kama unavyotufundisha Uislamu kupitia mafunzo ya mwenyewe Bwana Mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akifa mwanadamu hana chochote tena anachomiliki. Ni hadithi mashuhuri yajulikana na watu wengi, la mata bunu adama inqataa amalu, inqataa amalu, yani afapo mwanadamu hutindika matendo yake, hukatika matendo yake, yani yale yote ambayo alikuwa anayaweza zamani hawezi tena, yawe mazuri yawe mabaya, hawezi lolote baada ya kufa kwake. Na Mtume akavua akasema, illa min thalath, ela katika mambo matatu tu ndio yanaweza kumsaidia baada ya kufa kwake. Lakini ukitoa hayo matatu, kila ambalo alikuwa analiweza kulifanya hawezi tena. Akasema sadaqatin jaria au sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea ambayo ameifanya na ameitoa kipindi cha uhai wake, au ilmin yuntafau bih, au elimu ambayo hupatwa manufaa kwayo, ilmu yenye manufaa alikuwa nayo, alikuwa mwanachuoni mathalan, akawa amefanya kazi kubwa ya dawa, amefanya kazi kubwa ya kufundisha, amefanya kazi kubwa ya kuitoa ilmu yake kwa manufaa ya watu. Huyu ile ilmu yenye manufaa ya namna hiyo inamsaidia katika safari yake huko aliko, na inakuwa ni katika jumla ya amali ambayo ndiyo yenye kumsaidia baada ya kufa kwake. Ya mwisho Mtume anasema au waladin salihin yad'u la, au mwana mwema ambaye anamwombea Mungu. Kama ameacha mtoto mzuri mwema, mwenye kukumbuka, mwenye kumjua Mungu, mwenye kumjua Mtume, mwenye kujua dini, ikawa pia hakusahau wala hakughafilika, akawa anamuombea mara kwa mara mzazi wake huyu au ndugu yake, nayo hiyo ni amal ambayo inamsaidia huko aliko akhera. Na watu wengi wanafikiri mtu akifa kafa fififi. Mtu hafi fififi. Mtu akifa kuna mambo yanayozungumzwa katika vitabu vya ilmu na wanawazuoni, analetewa habari zote zinazopita huku ulimwenguni, kwamba mwanao sasa yuko kadha kadha, mwanao sasa yuko kadha kadha. Yale mambo yote yanayopita katika huu ulimwengu, yeye akiwa yuko akhera anapata habari, linalokuwa jema linamfurahisha na anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwombea kijana wake. Lile ambalo halimfurahishi katika mambo mabaya, anapata masikitiko na anapata kuhuzunika. Kwa hiyo amali inayomsaidia mtu baada ya kufa kwake ni ile aliyoitanguliza, na moja ya amali ambayo inamsaidia ni kumwombea Mungu. Na walad katika lugha ya Kiarabu hapa inapatikana katika namna mbili, waladun min nasabin au waladun min sababin.
Kuna mwana au mtoto ambaye anatokana na ukoo na nasabu, au mtoto ambaye anatokana na sababu. Kuna nasabu na kuna sababu. Mtoto wa nasabu ni yule ambaye anatokana na kizazi, na yule wa sababu ni yule ambaye ima umemlea, ima umemfundisha. Hawa ni watoto nao pia wakikuombea unapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tumekusanyika hapa watu wa aina mbali mbali. Kwa hiyo mafunzo haya yana mazingatio makubwa. Ilifaa tuseme ala, hivi kumbe mtu akifa kila jambo la katika. Hivi mtu akifa hana jambo tena baada ya kufa kwake? Hana jambo. Si alikuwa anaweza kuswali huyu? Je, anaweza kuswali tena baada ya hapa? Hawezi kuswali. Si tulikuwa tunamuona apanda ndege enda hija huyu? Anaweza kupanda ndege tena kwenda hija? Hawezi. Alikuwa anaonekanwa akifunga sana mwezi wa Ramadhani, haachi kufunga, haachi kuswali tahajjudi, haachi, haachi, haachi. Anaweza tena? Jawabu la, hawezi. Ndio maana Mtume akasema amali zake, matendo yake, kazi alizokuwa anazifanya zote zinakatika, hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nini cha kufanya? Hadithi inaashiria kwamba kama hali ni hiyo, basi watu warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, rejeeni kwa Mungu, rejeeni kwa Mungu haraka haraka, enyi Waislamu, ili mpate kufaulu, mpate kunadi sada. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu ni bingwa wa kughufiria madhambi. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi makubwa, madhambi madogo, kungwao, dhambi za aina yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya Ghaffar, ana sifa ya Ghafur. Yaani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kinachotakiwa mtu ni kuangalia ana akaunti gani aliyoiweka kwa ajili ya akhera, na anajiandaa kiasi gani kwa ajili ya safari yake ya akhera. Yule mwanachuoni atuambia maneno yake kwa Kiarabu, asema taahab lilmaniyati hina taghadu kaannaka la taishu ila rawah. Anasema jiandae na kifo zamani upambazuki wapo. Unapofika asubuhi, wewe jiandae na kifo kana kwamba hutafika jioni. Yaani hesabu zako ile asubuhi ni hesabu za kwamba unarejea mno kwa Mwenyezi Mungu, unafanya ibada zaidi, ibada ambazo zinaonyesha kama kwamba una wasiwasi jioni hutofika. Wa kam min raihin fina sahihun naatuhu nuatuhu qabla sabah, ni wangapi walioshinda na sisi hali ya kuwa ni wazima, lakini akaja kuwatangazia kifo, wenye kuwatangazia kifo kabla hakuja pambazuka. Kwa hiyo ni kujiandaa tu, hali hii ndio hali inayotakiwa mtu afanye. Bwana mkubwa ambaye katika wale maswahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni sahaba namba 2 baada ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Huyu ni Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhiallahu ta'ala anhu. Yeye siku moja alichimba shimo akalifanya kama kaburi shimo lile, kisha akatia na mwanandani pia, kisha akaenda akajiweka katika mwanandani, kufananisha kwamba huu jabari nilionao, ukubwa wa mwili nilionao, ushupavu nilionao, ushujaa nilionao, ninavyojitupa mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaribu na Mtume sallallahu alaihi wasallam nilionao, lakini itatokea siku watu watanitutika juu ya mabega yao na kuja kuniweka katika mahala kama hapa. Akalala kwenye ule mwanandani, kisha akaguta, yani akapiga kelele ya juu, ya laitani lam talidni ummi, ya laitani lam talidni ummi, ya laitani lam talidni ummi. Anasema natamani mama yangu asingenzaa. Oh, natamani mama yangu asingenzaa. Oh, natamani mama yangu asingenzaa. Yatokea mimi jinsi nilivyo, lakini nitakuja kuwekwa mahala kama hapa mimi. Ndio hali ya mwanadamu, itafika kipindi lazima utakwenda katika nyumba yako ya maisha. Ile nyumba inahitaji maandalizi, inahitaji maandalizi, na ndio wasia wangu mkubwa. Na kwa kuwa sisi kama mashekhe Na viongozi wa dini, kila fursa tunayoipata tunaifanya kwamba ni fursa ya dawa, ni fursa ya kutoa dawa, kuwalingania watu katika mambo ya kheri. Ni wakati wa kujirekebisha watu na kuiangalia nafsi yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ufanye tathmini ya nafsi yako, umefanya nini, kitu gani mpaka sasa hivi umefanya, kwa sababu kila ambacho utakuwa umekifanya kitagombewa na utakaoacha. Wama huznahu min hilin wa hirmin yuwazzau fil banin wal banat, mali zote ambazo tumezikusanya ziwe za halali ziwe za haramu, asema zitagawanywa kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Yaani wewe ufanye juhudi kubwa, lakini iko siku utakuta unachukuliwa na kwenda kutiwa katika mahala kama pale. Wamepita wakina Firaun, wakina Haman, wakina Qarun. Ukifika Masri leo ukiangalia mambo yaliyofanywa pale na Firaun ni makubwa. Kuna yale mapiramidi ukiona, mimi nimewahi kuingia mpaka ndani kwenye ile piramidi, ndani kabisa. Mimi na Sheikh Suleiman Imran kile mile tumekwenda kuangalia, alikuwa anakaa wapi Firauni? Alikuwa anahukumu wapi watu? Nimekwenda mpaka chini kabisa. Hajangu tafanya research tu kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini ilivyojengwa hizo yale mapiramidi sio watu wa kawaida inaonekana. Lakini wako wapi leo? Leo wale watu hawako tena, ni mambo ya historia tu ndio watu wanazungumza. Siku moja nilikuwa na Masri, kisha tukapitisha mahala ambapo mwili wa Firauni upo, tukaenda tukamuona. Hata Masri mmoja alicheka, alikuwa anamwambia, "Sasa Firauni mbona mwangaisha sana Nabii Musa wewe? Kwa nini mwangaisha sana Nabii Musa?" Wakacheka wale Masri. Kwa hiyo wakati unatakiwa utumie vizuri, kwa sababu kama hukutumia wakati vizuri utakuja kujuta. Asema faman tafuthu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabri, yoyote ambaye saa moja imempita katika umri wake hakuifanyia kazi ya maana itakayomsaidia akhera, atapata masikitiko na majuto makubwa katika kaburi yake. Yaani atajuta, kwa nini singeitumia ile saa moja, nilikaa tu napiga soga katika maskani katika nini, niko pale. Ataijutia ile saa, lau arudishiwe aifanyie kazi ile saa, hataka arudishiwe ile saa aifanyie kazi. Mwenyezi Mungu, naomba unirudishie saa zangu, afu utaniona mja wako nitakapofanya kazi. Kwa hiyo turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye amali njema, tuwaombee jamaa zetu na tushikamane na ibada, ndio jambo kubwa. Hakuna mahala. Kwanza kipindi hiki ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amesaliti kifo. Hii ni katika zile zama alizoelezwa kwamba zitakuja zama kufa itakuwa ni jambo la kawaida, watu wajifia fia ovyo tu. Zamani ilikuwa watu hawafi sana, wanakufa lakini mtu mmoja mmoja. Hii Sinza unaweza kukaa ukasikia watu wawili tu kwa wiki au kwa mwezi. Siku hizi kila siku kama sio 10 20, kila siku. Na ndio hivyo dunia nzima iko katika hali ya namna hiyo, kuonesha kwamba wakati umekwisha, watu wanatakiwa sasa wajiandae tu, lakini dunia haiko tena. Alafu dunia si chochote. Ngoja nikuelezeni maneno yaliyozungumzwa wanazuoni juu ya dunia. Kwanza neno dunia. Neno dunia sio la Kiswahili, ni neno lilochukuliwa katika lugha ya Kiarabu. Ad-dunia ni neno limechukuliwa katika lugha ya Kiarabu. Lina maana zifuatazo. Lina maana ya ad-danaa au ad-dania. Ad-danaa maana yake ni kwamba ulimwengu, dunia iko karibu mno na akhera, ndio ikaitwa dunia kwa sababu ya ule ukaribu wake na akhera. Yaani ukiwa katika dunia jua uko karibu ya kwenda akhera. Ndio moja ya maana zake ya kuitwa dunia. Nyingine ni utowevu, yani dunia kwa chochote ni kitu duni, kitu ambacho hakina thamani. Ndio yale aliyozungumza Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahmatullah alayh, amesema wama hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hamuhunna ijtidhabuha, haukuwa ulimwengu isipokuwa ni kama jizoga lililovunda, kama jizoga tu lililovunda, na juu ya mzoga huo kuna majibwa wananyang'anyiana ule mzoga. Amesema maneno makubwa sana. Anasema huu ulimwengu nyinyi muona kama una raha, muona kama una jambo gani? Hauna jambo. Ulimwengu ni kama jizoga lililovunda, limeoza, Na juu yake kuna majibwa mengi, kila mmoja ananyang'anyia, huyu anavuta huku, huku anavuta hivi, majibwa yale. Ndio wanazuoni wakubwa wameufananisha ulimwengu na namna hiyo. Mtu mmoja mwanachuoni aliandika katika ukuta, ya ibna Adam la tansa almaut fa inna almauta la yansak. E mwanadamu we, usisahau kifo, kifo hakikusahau wewe. Kisha naye akaja Israeli akachukua roho yake wakati ule ule. Yeye ameandika afa na asoma yale maneno, kisha pale pale akajiona Israeli, kumbe ulikuwa wakati wake umekwisha, akaondoka katika ulimwengu. Watu walipokuja wakasoma maneno yale. Kwa hiyo ulimwengu huu adhalla tawaifa wa qabaila falharisu ghabi, umepoteza mataifa mengi na makabila mengi. Anasema mwanachuoni huyu, falharisu ghabi, mwenye kuupupia ulimwengu ni mjinga. Kwa hiyo turejeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuna miaka mingi ya kuishi, huku hakuna. Ni miaka 50 50, 60 60, labda 70 70 ofa, 80 80, haya vitu vya namna hiyo. Ni miaka michache tu ndio ambao wewe unaona kama umeishi, lakini hamna jambo lolote la kuishi. Walioishi wote kwa miaka mingi wameondoka. Kina Nabiullahi Adam wameishi miaka mingi, alfu na kitu. Kina Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam miaka 950. Wakati wao ilikuwa mtu akiwa na miaka 100, 150, mtoto mno. Hiyo ndio miaka ulionayo wewe? Miaka 150. Kumbe katoto namna hii. Ndio namna yake. Lakini wote hao hatunao tena, wameondoka katika huu ulimwengu, wamekwenda zao akhera. Na ikiwa kuna mtu ana haki ya kubaki, ilikuwa sio sisi. Kama kuna mtu ana haki ya kubaki, wangebaki mitume alayhimus salatu wassalam. Kama kuna haki ya kubaki, ilikuwa ni mitume ndio ibakie, sio sisi. Mwenyezi Mungu ataleta upepo wa mwisho. Upepo kila mtu mwema ambaye utakuwa umempata upepo huu, na lazima umpate, ni lazima umpate. Hata ingie kwenye jabali, Mtume anasema utamfuata kule kule ili umpate ule upepo. Atakufa mwema huyo, alikuwa mcha Mungu atakufa, alikuwa mwanachuoni atakufa, alikuwa shekhe atakufa, wataondoka wema wote, kisha watabaki watu wabaya watupu, karibu miaka 100, watu wabaya tu. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kuamrisha mema wala kukataza maovu ndani ya miaka kama 100 hivi. Kisha Mwenyezi Mungu ndio ataumaliza ulimwengu. Yaani hautomalizika ulimwengu mpaka wema wote waondoke katika huu ulimwengu, hakutobaki chochote. Kwa hiyo umefananizwa ulimwengu kwa sababu ya udogo wake na kwamba hakuna kitu chochote. Wasia wangu vijana wangu, rejeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rejeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lolote, hakuna cha mufti, hakuna cha shekhe, hakuna cha walii, hakuna cha askofu, wote njia. Yuko mtu mmoja alimwombea dua mbaya Imam Shafi. Kwa Mwenyezi Mungu, mbona humuondoi huyu shekhe huyu Imam Shafi hapa Cairo, Masri hapa? Yeye anasikika sana kwa watu, ndio yeye tu shekhe mji mzima ni yeye bwana. Siafe tu yule, akishakufa tubaki na sisi tusikike tu, tujulikane na sisi bwana. Itakuwa yeye tu. Maneno yale alipozungumza yuko mtu mmoja katika watu wake yeye, lakini ilimuuma ile. Akamfikishia Imam Shafi kipindi anauma Imam Shafi. Akamwambia shekhe, yule mwenzako anakuombea dua mbaya, anamuomba Mungu amuondoe katika huu ulimwengu, akuondoe katika huu ulimwengu, abaki yeye, kwa sababu wewe umekuwa mashuhur, unafahamika, unajulikana na nini. Kaambia sawa bwana. Waache bwana, kama dua yake ni hiyo. Nashukuru lakini umeletea habari. Akazungumza maneno yake mengi huyu Imam Shafi, lakini mimi napenda hiki kipande cha mwisho cha katikati. Akasema, tamanna nnasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawhad. Wametamani watu wengi nife, lakini nikifa njia hiyo ya kufa siko peke yangu, nafa na wenzangu. Nikifa mimi kesho anakufa mwingine, jioni anakufa mwingine, asubuhi anakufa mwingine. Wenyewe tunafuatana, tunajifia tu. Sasa unaponiombea mimi kufa, kwa nini niko peke yangu, wewe pia hufi? Basi baada ya muda Imam Shafi akafa kweli. Alipokufa baada ya siku 19 akafa yule aliyemwombea dua. Kamwombea dua mwenzake, baada ya kufa kweli, na yeye kakaa siku 19 tu tangu kufa Imam Shafi, na yeye akafa.
Ulimwengu wa kuishi vizuri, ulimwengu wa kupendana, ulimwengu wa kusaidiana. Ukimwona mtu ana shida msaidie. Ukimwona mtu hana chakula mpe. Ukimwona mtu hana nguo mpe. Ukimwona mtu hana uwezo mpe. Kuna mtu anataka kuoa hana mahari hawezi, mpe mahari aoe mtu yule. Ukiona mtu hana nguvu mjalie. Ukiona mtu mgonjwa msaidie. Ndio maisha yanavyotakiwa. Maisha sio maana ya kuishi wewe peke yako, ni wewe peke yako na wenzako, ndio maisha. Ndio alivyokuhakikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiishi yeye na wenzake. Yeye amekufa nyumbani kuna dirham 7 tu, jinsi anavyotoa. Kila kiona kitu anatoa, kila kiona kitu anatoa. Hapa katika kufanya tarhimu, wakati anarehemewa marhumu hapa, mbali ya huyu dada ambaye amerehemewa, lakini na amekusanya na ndugu zake wengi. Lakini la ajabu na zuri ambalo mmeliona pia, hamkuwasahau mashekhe. Na katika jumla ya hao mashekhe, na shekhe wangu pia yupo, Sheikh Mohamed Ayubu, na huzi wangu Sheikh Mohamed Bakari pia mmemrehemu hapo. Huyu Sheikh Mohamed Ayubu ilikuwa ukimpelekea milioni asubuhi, alafu nenda tena pale Mwembeni saa 10, hana senti 5. Huyu kampa, huyu asema shekhe sijao, ambaye anda kaoe, shekhe sijala, ambaye haya, shekhe sina chafi, ambaye kanue. Namna mpaka kutoka jioni akwenda zake nyumbani na jumba lake hana chochote. Watu wa kimungu hao, watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka maneno yake ya kuchekesha. Mara moja alikuwa hana senti 5 kaamka asubuhi, kisha kakaa, kisha akaja mtu mmoja ambaye wanamjua Sheikh Mohamed Ayubu mkarimu, kimwomba kitu kama anacho anakupa. Wewe baba shekhe, nataka sana tukae hapa tuzungumze, lakini wanao wanakufa njaa nyumbani, naomba shilingi 3000 tu nimpe mtoto apeleke nyumbani, afu tuendelee na mambo yetu kama wazee. Basi maneno yake ya utani, alikuwa anapenda penda utani, akasema huyu Mungu naye kama mwana mdogo, yeye anajua sina pesa niletea mtu bwana. Basi hakuchukua muda mrefu, akatokea mtu akampa pesa sadaka, naye zikamwishia pale pale, zote kazitoa. Wewe ukiwa unacho toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili ya safari yako ya akhera, ambayo ni safari ambayo ukishakwenda ndio umekwenda, hakuna kurudi tena. Waislamu na msiokuwa Waislamu, vijana wangu wote nataka kuwahusieni kitu kimoja. Kule akhera hakuna kuswali, hakuna kutoa zaka, hakuna hija, hakuna saumu, hakuna chochote, hakuna sadaka, hakuna chochote. Haya yote yatakiwa myafanye mkiwa katika ala wajhi al-ardh, kwa ajili ya kuziweka nafsi zenu kwa ajili ya safari yenu ya akhera. Yuko mfalme mmoja, namaliza mawaidha yangu kwa sababu leo nimevipata, wacha niseme sana. Yule mfalme astarehe sana mambo yake, kama unavyojua mambo ya kifalme ni watu hana shida, atakacho anapata kwa sababu ya ule ufalme alionao. Siku moja akafanya sherehe kubwa. Ile sherehe aliyofanya, mara kumbe wakati wake wa kufa umefika, yeye hajui. Watu lete hivi, peleka chakula pale, peleka kitu gani pale, weka pale, we mpuzi nini, kaa huku. Maskari wale wanafanya ghasia. Akaenda akagonga Israeli mlango. Kugonga mlango, akaenda askari. Bwana, lakini ile Israeli amekwenda akiwa amevaa nguo chafu chafu, amekwenda na shepu ya ovyo ovyo, mchafu mchafu hivi, nguo zimepasuka pasuka. Alipofika akamwambia, ni mimi bwana, nataka kumuona mfalme. Wewe kishani mndazimu wewe shepu hiyo za kumuona mfalme? Kichaa mkubwa, toka. Israeli akakaa kando. Akakaa, baadaye akagonga tena. Kugonga wakaja askari, bwana vipi, mbona usikii bwana? Wewe mndazimu bwana. Tutakuvuruga sasa hivi, usilete mchezo bwana. Tutakutia nguvuni. Wakaondoka askari akapumzika. Mara ya mwisho time ile sasa ishafika. Wakati wa zamani walikuwa wanatumia sana wanyama. Yule mfalme yuko juu ya farasi wake, akazungukwa na watu wanampepea watu na nini, wanampepea na akaja yule Israeli kagonga kwa nguvu. Sasa ile nguvu aliyotumia ni kubwa, ule mlango unatingishika, lile geti lile. Wale wakaja kwa hasira kwa ajili ya kumchukua. Mfalme aliona akamwambia, msifanye ghasia, mwacheni aje, ana neno. Ana neno. Akafunguliwa mlango akaenda, akamwambia, "Hey bwana, wewe nani?" Ba, mimi nimekuja Lakini nimekuja kwa kazi maalum. Kwani wewe nani mpaka uje kwa kazi maalum hapa? Mimi si Israeli bwana. Mimi Israeli. Duh, neno Israeli linatisha shekhe. Yule mfalme pale pale akaanza kunywea. Akaanza kutetemeka, baba wewe Israeli, unataka nini? Baba mimi nimekuja kuchukua roho yako, nangojea time tu hapo. Kuja kuchukua roho yangu wewe. Sasa unaonaje basi wewe niachie kidogo niende nyumbani? Niingie ndani niwaage wanangu na nini? Na wake zangu na masuria wangu na nini. Ba, nilikuja muda mrefu sana mzee, sikupewa hiyo nafasi, muda hautoshi. Ni lazima nichukue roho yako bwana. Lazima nichukue roho yako. Na watu waliokuwa wamejaa saa ile waliposikia kwamba yule Israeli, waliondoka wote, akabaki mfalme peke yake. Kisha baadaye Israeli akachukua roho. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.